Naitwa Dr. Ibrahim Isaac, ndio mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mkoa wetu wa Rukwa tumepata pikipiki 12 ambapo halmashauri ya Kalambo watapata 4, Sumbawanga DC watapata 3, Nkasi watapata 3 na halmashauri ya Manispaa pia watapata pikipiki 2. Na malengo ya pikipiki hizi ni kwa ajili ya kusimamia shughuli za lishe katika halmashauri zetu, lakini pia kuboresha huduma za chanjo, yani outreach, kuwafikia watu kule vijijini waliko, lakini pia kuboresha ufuatiliaji wa magonjwa haya ya mlipuko yanayotokea.
Kwa pikipiki hizi twendeni tukafanyie kazi iliyokusudiwa. Pikipiki hizi zisiwe mitaji yenu ya kwenda kufanyia biashara. Lakini kwa pikipiki hizi pia, katibu tawala, nataka nielekeze kwamba pikipiki zingine zote ambazo tayari zimeshatoka kwa maafisa wetu zifuatiliwe na zijulikane ziko wapi na zinafanya nini, ikiwepo upatikanaji wa ripoti wa kazi ya vitendea kazi hivyo. Kwa sababu mtashangaa hapa baada ya wiki mbili, wiki tatu, watendaji hawa tena hawaonekani, hata hawajulikani walipo, kwenye vituo hawaonekani, na pikipiki zimetokomea, imekuwa stress kwelikweli. Pikipiki hii ni kitendea kazi chako, kwa hiyo lazima ukitunze kama vile ambavyo unatunza kitendea kazi chako kingine. Uharibifu wa makusudi hautokubalika. Upoteaji wa makusudi wa kifaa hiki hautokubalika, kwa sababu kuna wengine wale ambao tuna tabia ya kujiteka tukasema tulitekwa. Kitu tulikiteka tukasema kilitekwa, tulikipoteza ukasema kilipotea. Tukavitunze vizuri na vikafanye kazi kwa malengo yaliyokusudiwa. Muda wa kazi unajulikana, majukumu ya kazi yanajulikana. Ninawasihi sana, tunataka tuone impact kwenye kazi hii, kwa sababu pia tumekuwa tukilalamika mara kadhaa, vitendea kazi hatuna, hatuna usafiri, huwezi kukimbia. Imerahisishwa na tumepewa pikipiki, sio kwamba kulishindikana magari, la hasha. Tumepewa pikipiki kwa sababu pikipiki zinaweza kukimbia haraka na kupenya kwenye kila mahala. Changamoto ya lishe tunaijua ni kubwa, lakini pia changamoto ya chanjo tunajua ni kubwa, na magonjwa ghafla ghafla tunasikia hapa ni mengi kila wakati. Kule Kalambo ambako tunapeleka pikipiki 4, Kalambo ndio wilaya pekee yake yenye kata takribani 5 ambazo zinaongoza kwa udumavu kwenye mkoa huu. Ni mama, sipendi masuala ya udumavu. Kwa hiyo tutakwenda tunahakikisha kwamba mkoa wetu unaondokana na hiyo fedhea. Asilimia 47 ya udumavu na utapiamlo ni kubwa sana, hasa kwa mkoa ambao tunalima. Kwa hiyo tukafanye kazi zinazotakiwa. Kingine cha kuongezea, nataka nisisitize, kwa sababu mnakwenda na vifaa kazi, maadhimisho ya wiki za afya kwenye vijiji ni lazima yafanyike. Nilishasema pale mwanzoni na leo naelekeza tena.